Na mbogi yake kuna time fulani walikuwa wanapita pita mamtaani, wakapatana na a blind man alikuwa born akiwa blind. Huo kijana kutoka azaliwe hajaiona light, so aliboniagwa akiwa blind. Na najua hata mamtaani kwetu tumeona wasee blind, na tunajua huyu msee amezaliwa akiwa blind. So kijana kwa hii mtaa ya kina Christ alikuwaga blind, na kila msee alikuwa anajua ule kijana wa pale anakuwaga blind. So time fulani Christ walikuwa wanapita pita mtaani hivi, wakapatana na ule kijana. The disciples wakauliza God, Christ sasa wakamuuliza, rada, huu kijana ni mokoro wake ama ni buda alisin? Christ akawaambia hata si alisin ama madhake ama budake, but ni kwa sababu the glory of God ionekane. This is not something new hata kwa scripture, generational curses. But kwa this state Christ alisema huyu kijana hajasin, hata maparents wake hajasin, ati ndio maana ako blind, lakini glory ya God ikuwe ya kuonekana. So what was the actual meaning? Kwa sababu Christ alitaka kuheal kijana. Christ akareach out kwa matope, akatemea mate vumbi, akatengeneza matope. Then Christ akabandika ule kijana blind kwa macho yake. Then akaambia huyo kijana, enda uoshe macho yako Siloam kwa hiyo pool, then utaona. Kijana akaobey Christ, akakimbia akawash macho yake, na kutoka hiyo day ule kijana akaanza kuona. Hii miracle ya Christ ni interesting sana, but kama vile tu nimekuambia, iko na spiritual meaning behind it, si story tu. Now Christ kutemea mchanga mate, Christ alikuwa na mimic Genesis 2:7. God the time alikuwa na create mwanadamu from the dust. You cannot create something from the dust kama haina maji. Lazima umold something in the dust ikiwa na maji, utengeneza matope kwanza. So Christ this time round kwa John 9 alikuwa na mimic God vile alidu, of which ni yeye bado. Una understand? So akamix matope na saliva. Masaliva hapa ilikuwa inamaanisha ni maji. Akamix na dust, then aka create mtu akampaka kwa macho, then akamwambia enda uoge na utaona. So what Christ alikuwa na mold, alikuwa na mold a man, alikuwa na mold a human, alikuwa na mold the body of a human being, akampaka kwa macho. Si youthman ako na matope, akaambiwa enda uoshe macho yako kwa pool ya Siloam, of which iko na maji. So that act ya kwenda kuoga kwa ile maji, then kijana akaona. Kuosha hiyo matope inamaanisha ni kutoa utu ya kwanza ambayo mwanadamu ako in the state of blindness. Ukisoma John 15:2, Christ anasemaga you are already cleansed, ama you are already clean by the word which I have spoken unto you. So that pool of Siloam, hiyo maji peke yake ilikuwa inamaanisha the word, ilikuwa inamaanisha the spirit of Christ, ile imekuja kutufungua macho tuone. Una understand? So the mud, hiyo matope iko kwa macho ndio ina cause blindness. Na matope na maji ni nini? Ni utu. This body, our first state, ndio inakosaga, ndio inatumaga tukue blind. But when you receive the word of Christ, the Holy Spirit, then macho yako inafunguliwa, unaanza kuona. This was a symbolic act Christ alikuwa na do. Ukisoma Ephesians 5:26 inakuambia fiti sana, the washing of water to cleanse and to sanctify. So Christ hapa alikuwa anacheza game, alikuwa anajaribu kuonesha the first state of a human ni matope, but hii matope ikioshwa na Roho Mtakatifu, ioshwe na the word of God, then inaona.